Leo ninayo furaha kubwa kupewa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa mradi huu wa hoteli hii mzuri, safi kabisa, yenye rangi nyeupe kuonyesha utanashati, ambayo inamilikiwa na kampuni inaitwa Kilindini Company Limited. Tukio hili kama nilivyosema awali ni sehemu ya matukio muhimu yaliyowekwa kwenye maadhimisho ya sherehe hizi za kutimiza miaka 59 mapinduzi matukufu ya hapa Zanzibar. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dkt. Hussein Hassan Mwinyi wa Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi mzuri anayoendelea kuifanya katika kukuza uchumi kupitia mkakati wake wa uchumi wa bluu na katika kuvutia uwekezaji katika sekta mbalimbali hapa nchini. Leo tukiwa tunazindua hoteli hii katika kipindi cha miaka miwili, uongozi wake umeweza kusimamia miradi mikubwa ya kimkakati jumla 215 ambayo imesajiliwa Zanzibar kupitia mamlaka kukuza uwekezaji ZIPA na yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 3.26. Tujipigie makofi. Lakini miradi hii ambayo tayari imesimama na imezinduliwa, itakapofika kwenye hatua nzuri ya uzalishaji, tunatarajia kuzalisha ajira ambazo zimezungumzwa hapa na viongozi wetu, wawakilishi wetu, na ajira hizi zinazotegemea ni zaidi ya 13,000 kutoka ndani ya Zanzibar. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa pamoja na Mheshimiwa Dkt. Hussein Hassan Mwinyi wameendelea kushirikiana katika kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji hapa nchini, lakini pia kushirikisha sekta binafsi katika kuzitafutia ufumbuzi changamoto za uwekezaji na biashara hapa Tanzania. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imebadilisha sheria zake, lakini pia baraza letu la wawakilishi kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeweza kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji hapa nchini. Uwepo wa uwekezaji, kuvutia mitaji ya watu binafsi kutoka nje pamoja na hapa ndani, ndio msingi mkubwa ambao leo tunausimamia, ambao pia ulitufikisha hapa leo kuiweka nchi yetu katika uchumi ulio imara, na hapa tukiwa tunaizindua hoteli yetu maarufu. Hii ni ishara kuwa kweli viongozi wetu wa taifa hili wanao mkakati endelevu. Tuwapigie makofi ya kutosha.